Ambao wanaishi lakini maisha yao yana shida, na anaishi na anaendelea, lakini kufikia hatima ndo shida. Kufikia hatima ndo shida. Na kumbuka niliongelea juu ya hatima, nikaongelea hatima ni kuwa vile ambavyo Mungu anavyotaka uwe hapa duniani, kuwa jinsi ambavyo Mungu anavyotaka uwe duniani. Na nikasema ukiishi kwenye maisha hapa duniani au hujafaulu kufikia kiwango kile ambacho Mungu anakutaka anavyotaka uwe hapa duniani, ina maana bado hujafaulu operation ya maisha yako. Hujafaulu operation. Endapo kama unaishi lakini hujafikia malengo, hujafikia kile kiwango ambacho Mungu anataka ama amekusudia uweze kuishi ama kuwa hapa duniani, ina maana bado hujafikia operation. Na saa nyingine ni kama unamuuzi Mungu, maana hujafanya mapenzi yake. Kwa hiyo ukifaulu kwenda na ile kiwango ambacho Mungu anakutaka, ukafaulu kufika hivyo, Mungu ametaka uwe bilionea mkubwa, tajiri mkubwa, mwenye kampuni fulani, kampuni hata ya upishi, kampuni ya mikopo, kampuni fulani, hata kuwa na darasa ama shule. Ukiwa kama hujafikia hapo, na maana bado. Kwa hiyo adui anafanya vita na hatima, kuwa vile ambavyo Mungu anavyotaka. Sasa tunataka tuangalie faida za Roho Mtakatifu ambaye zinatusaidia kwa ajili ya kufaulisha hatima yetu, na itakuwa vizuri. Yaani faida za Roho Mtakatifu, namna ambavyo zinavyotusaidia ili kufaulisha hatima yetu. Unajua nikiongelea hatima naongelea kitu kizito kuliko kuongelea maisha. Sijui kama mtu ananielewa. Nikiongelea hatima naongelea kitu kizito sana kuliko kuongelea maisha. Mimi nikiongelea maisha mimi naona ni rahisi, maana mpaka leo kuna watu wanaishi tu, hata kama anavanda lakini anaishi. Hata kama ana vilaka kwenye suruali anaishi. Amen. Anaishi. Hata kama ana vilaka kwenye suruali anaishi. Hata kama anakula kisamvu dagaa kila siku ila anaishi. Haleluya. Hata kama analala kwenye kagodoro ambako kamejaa kunguni na akafai ila anaishi. Kwa hiyo shetani hawezi akaona shida kwako hivyo na hana haja kufight na wewe. Na ndio maana it's not everyone devil can fight with. Sio kila mtu ambaye adui anataka pambana naye. Shetani huwa anaangalia akiona kama kuna mtu ambaye amesharizika na hiyo hali ya maisha alionayo na anakuacha. Hana uadui na wewe, hawezi akakufuatilia, hata mchawi hawezi akakuloga. Utakuwa rafiki hata wa mapepo, rafiki wa wachawi. Unaweza mkaenda hata kwenye ndoto mnacheza, maana kuona umesharizika na hiyo hali ya maisha yako. Kuwa hivyo ulivyo umerizika. Lakini yule ambaye hajarizika anataka afanye makubwa, anasikia kiu, mimi sijafika hapa nilipo. Yaani anakuwa anasikia sijafika, bado sijafika, sijafika navyotaka. Bado. Unajua kuna mtu anataka jenga nyumba lakini hajarizika na ile nyumba aliyojenga. Anasema hii ni ya kuanzia tu. Lakini I want a big house, kuna ghorofa nataka niijenge. Yaani huyo ndo adui wa shetani. Sio mtu ananielewa. Huyo ndo adui wa shetani. Tena adui kweli kweli. Adui. Huyo ni adui wa watu. Kwa maana anajua huyu akifaulu mission tu, akifaulu tu kila ambacho alichonacho hatima yake ni ajira ya watu hata elfu na maelfu. Wewe ni adui wa shetani. Na ndio maana kuna vitu unatakiwa uelewe, unatakiwa ujujue kabisa devil, mimi na shetani, yani tena ni very enemy, maadui wakubwa. Si maadui kwa sababu ni mwanadamu, ni maadui kwa sababu you have operation, a big operation. Am I talking to somebody? Yaani una operation nzito. Unajua kuna ndoto mtu anayo. Unajua, sijui unanielewa vizuri. Kuna ndoto ambazo watu wanazo ndoto mpaka leo hii, kama ana pressure ni kwa sababu anawaza anachohisi kukifanya. Kwanza alalagi usiku unapaa. Akianza kufikiria the big things which anachotaka kifanyike, yani usingizi haupo. Na ndio maana maono yoyote yanakunyima usingizi ndio ndoto ya Mungu hiyo. Anataka kabisa uifaulu. Maana Mungu hazikaweka kitu kidogo ndani ya maisha ya mwanadamu. Mtu anaweka vitu vikubwa kwenye maisha ya mtu.
Ambako kwa macho ya kawaida hata wewe mwenyewe hautegemei, hivi nimewezaje hivi? Hata watu ambao kwa kuangalia wanashindwaje, mtu vipi? Ndio vitu vile ambavyo Mungu ameviweka vikubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lake, ambao wewe mwenyewe unasema sijapambana mwenyewe, hata kama watu wanasema huyu jamaa huyu ni Mungu mwenyewe. Kwa Mungu anaweka vitu vikubwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ndio tunasema hatima. Sitaki niongelee maisha tu, nikiongelea maisha hapana. Hatima, kufanya yale makuu ambaye Mungu aliyekuletea hapa duniani anayotaka ufanye. Leo sema amen. Ndio maana sitaki nipoteze sana hili. Usianze kuishi kwa kupoteza. Unajua ukipoteza subject ya hatima yako utaanza kukosea. Amen. Na ndio maana tukasema kuna majina makuu mawili. Kuna jina la mbinguni na kuna jina uliyopewa na baba yako. Lakini jina uliyopewa na baba yako hata halihusiani na maisha yako, halihusiani na hatima yako. Lile jina ambalo Mungu alikupa kabla hujaja hapa duniani ndio jina la hatima yako. Alikuita wewe kama nani kabla hujaja hapa duniani? Wewe ni mwandishi, wewe ni mwanasheria, wewe ni mhasibu, wewe ni nani kabla lile jina ambalo Mungu amekuitia mbinguni. Haleluya. Ndio hilo tunalitaka. Wewe ni mhubiri, hilo jina, na ukilisimamia hilo jina usiogope vita, maana ni kawaida, maana adui hataki ufike hivyo. Katika vitu ambavyo shetani alipambana na Yesu sana ni ile kutimiza sababu, kusudi la Mungu juu yake. Haleluya. Sema tena amen. Huwa anasema Biblia vizuri, angalia watumishi wote ambao Mungu aliwatuma kufanya operation. Shetani alikuwa anafanya vita na wao sana sana, maana walikuwa na sababu ya kufanya yale mambo. Kwa hiyo andika faida za Roho Mtakatifu juu ya hatima yako, maana hatima ni kitu kikubwa. Hatima ndio ina include maisha. Hatima ndio maisha. Ukifaulu hatima yako, maisha ni rahisi. Amen. Sasa tukaona kuna tofauti kati ya Roho Mtakatifu na malaika. Nafanya review kwa wale ambao sikuwa nao Jumanne. Kuna tofauti kati ya Roho Mtakatifu na malaika, malaika watakatifu, angels and the Holy Spirit. Ili hata kama unapokuwa unaomba maombi yako kuwatumia watu wawili, lazima utofautishe Roho Mtakatifu ni nani na malaika ni nani. Nikasema malaika ni watumishi wetu, ni kama jeshi la Bwana ambalo wao wanatumwa kwa operation fulani. Na tuna malaika wengi sana, lakini sasa somo langu sina haja kutaja malaika. Kuna malaika wengi sana. Kuna malaika Mikael, kuna malaika Gabriel, malaika wengi sana, maserufi, makerubi, wote ni malaika na wana kazi yao. Kila malaika na sekta yake. Na ndio maana ukianza kutaka kujua kwa habari za malaika, kila malaika ana sekta yake. Malaika wa vita tunaona ni malaika Mikael, malaika wa ujumbe ni malaika Gabriel. Malaika ni wengi sana. Na kila malaika, kuna malaika ambao wanakaa mbele za Mungu kwa ajili tu ya kukuombea, kukusaidia kukuombea angalau. Kwa hiyo malaika ni wengi sana. Hao ni malaika kama jeshi. Lakini Roho Mtakatifu, ukiongelea Roho Mtakatifu unaongelea Spirit of God, unaongelea Roho wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Ukiongelea Roho Mtakatifu unaongelea Roho wa Mungu ndani ya maisha ya mtu. Roho Mtakatifu is a spirit of God. Ni Roho wa Mungu ambaye ndio sababu sasa, ndio tunaona faida zake, ndio sababu anaifanya mambo fulani fulani sasa akiwa ndani ya mtu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Mungu akikuinua, labda unisikilize vizuri. Mungu akikuinua kwa ajili ya kazi yake, Mungu akikuinua kwa ajili ya kazi yake, anachofanya yeye utuma Roho wake kukaa ndani ya maisha yako. Narudia hii. Mungu akikuinua kwa ajili ya kazi yake. Nikisema kwa ajili ya kazi yake, usifikirie ni uchungaji tu. Unaweza kawa wewe ni mhasibu, lakini upo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Lazima Mungu sasa umuombe Mungu akupe roho wake ili usimamie hiyo kazi, uifanye kwa msaada wa Mungu. Roho wa Mungu ndo akuongoze kuifanya hiyo kazi. Naomba unisikilize vizuri ninachofundisha, na ndio maana ni muhimu kuja kanisani na daftari na kalamu. Huwa naandika ili uweze kuelewa. Na ndio maana kuna vitu ambavyo ukiwa unavifanya Unakuta vinashindwa. Kwa sababu gani? Ile kazi ni Mungu ndiye amekupa. Sasa unahitaji Roho wa Mungu awe pale, awe na wewe ili akusaidie namna kuitrain ile kazi. Na hata ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa ni Mungu ameileta. Mungu ndio sababu ya ndoa. Ukiona Mungu amekupa ndoa, unapohitaji ili uweze kuitrain ndoa yako vizuri na kuisimamia vizuri, unahitaji Roho wa Mungu awe ndani yako ili akusaidie namna kuisimamia hiyo ndoa. Sijui mtu ananielewa. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni spirit of God, ni Roho wa Mungu ambaye anakuwa ndani ya mtu kwa ajili ya kusimama kufanya yale ambayo ni makusudi au ni mapenzi ya Mungu. Na ndio maana wale ambao wapo kwa ajili ya kupambana na hatima zao ambazo Mungu aliwaletea hapa duniani, ni vizuri sana kumsihi Mungu awashushie, awavuvie roho. Roho wa Mungu awe ndani yako ili akusaidie kuyatimiza yale makusudi. Maana bila Roho wa Mungu utajikuta unafanya ya kwako, unafanya mambo mengine ambayo si kama Mungu alivyokusudia. Roho wa Mungu akiwa ndani yako unaweza kufanya yale makusudi ya Mungu. Na Roho wa Mungu hiyo ndio sababu akiwa ndani yako unaweza kumwamuru malaika na naenda mahali. Maana bila Roho wa Mungu ndani hauna uwezo wa kumtuma malaika kwenda kufanya kitu. Bila Roho wa Mungu ndani hauna uwezo wa kumtuma malaika haende akapambane hata na maadui zako, aende hata akaongee. Hauwezi kumtuma Roho wa Mungu. Simtume eti Roho na kuamuru, Roho Mtakatifu na kutuma, nenda ukashikane na wale watu. No, you wrong. Usimtume Roho Mtakatifu, anatumwa malaika. Kwa hiyo ili ulielewe vizuri sana, ukiwa kwenye maombi yako unataka kutuma kwa ajili ya msaada, malaika wa Bwana nenda ukasimame ukamshike mtu fulani. Malaika wa Bwana naomba nenda ukaguse moyo ule baba nipe ile pesa. Malaika wa Bwana nenda ukaguse moyo ule mtu. Malaika wa Bwana nenda yule mtu mawazo mabaya na yawazo juu yangu yatoeke. Unamtuma malaika. Sasa ili kumtuma malaika na aende kwa nguvu ya kufanya ile kazi, ni vyema pale ambapo ndani yako Roho wa Mungu yumo ndani yako. Ukiwa umevuviwa Roho ya Mungu, ni rahisi sana kuamurisha mambo na yakatokea. Ya kuamurisha malaika na akafanya jambo. Mfano, nitoe mfano. Mimi mwanadamu wa kawaida siwezi nikaamuru mapepo yaende akamuue mtu. Naomba nieleweke. Mimi mwanadamu wa kawaida siwezi kuamurisha pepo liende likaibe nyota ya Evelina. Siwezi nikaamurisha pepo liende likamnige mtu fulani mpaka afe. Siwezi nikaamurisha pepo liende likafunge tumbo la mtu asizae. Lakini mwanadamu ambaye ndani yake kuna roho wa shetani. Haleluya. Mwanadamu ambaye ndani yake kuna roho wa shetani, mmojawapo ni mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ndani yake kuna roho wa shetani. Kwa sababu yule mganga wa kienyeji ndani yake kuna roho wa shetani, ana uwezo wa kuamuru mapepo yaende yamfunge mtu fulani, yaende yakamfanya mtu awe mwehu, akakutumia share, anaweza akakutumia, maana ndani yake kuna roho. Amen. Nani ananielewa vizuri? Kwa hiyo unapoona, nataka nafanya review kidogo ili unisikilize, wewe unajua. Na ndio maana Biblia inatuambia vita vyetu sisi si juu ya nini? Wakristo wasiosoma Biblia. Hebu fungua Efeso, nataka turudi. Unaona sasa shida ya mimi mpaka sijui kama nitaimaliza hii. Kwa sababu unakuta wanakuja trip hii hawa, wengine trip hii hawa, tutafanyaje? Hebu fungua Waefeso. Kuna kitu hapa nataka nigusie kidogo. Waefeso ile sura ya 6 na ule mstari wa 12. Hebu tusome kwa sauti. Biblia inatuambia hivi. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Ya falme na mamlaka. Sawa? Juu ya wakuu wa giza hii. Unasikia? Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini?
Wa roho. Sasa hapo nisikilize vizuri. Vita kwa maana kushindana kwa sisi juu ya damu na nini? Maana damu na nyama maana ni mwili, flesh and blood. Ina maana mwili mimi hatushindani. Nimeongea hivi. Mwanadamu ambaye ndani yake kuna roho nani? Wa shetani, ambaye ni mganga wa kienyeji mfano. Na mwanadamu ambaye ndani yake kuna roho nani? Wa Mungu, ambaye ni mchungaji. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa eneo lile kuna mganga wa kienyeji. Mfano ile nyumba ya ghorofa. Mfano mganga wa kienyeji kwenye nyumba ya ghorofa. Hapa mimi naye mchungaji yuko hapa. Yule mganga wa kienyeji ndani yake kuna roho nani? Mimi ndani yake kuna roho nani? Sasa tukianza kupambana, simwendee tukatukanana. Unaelewa? Simwendee tukaanza kugombana na kupigana kujibizana. Yeye ile roho shetani aliyomo ndani yake ataagiza mapepo. Haleluya. Ataagiza mapepo yaje yalishambulie. Amen. Na mimi roho Mungu aliyomo ndani yangu, na mimi naagiza malaika wa Bwana. Tuko pamoja? Na yeye waende wafanyaje? Wamshambulie. Kwa hiyo ina maana tuko hapa hapa, mimi sitoki kwangu na yeye hatoki kwake. Hapa tunaanza kuamrisha ile uwezo wa roho Mungu aliyomo ndani yangu, na yeye uwezo wa roho shetani aliyomo ndani yake. Anatuma mapepo, mimi natuma malaika. Sasa inategemea huyo roho wa Mungu aliyomo ndani yangu is very active, is very power, ana nguvu namchochea, na yeye roho wa shetani aliyomo ndani yake ana nguvu. Hapo ni degree ya zile roho zilizomo ndani, ndio uwezo wa kuagiza mapepo na kuagiza malaika ili vita vifanyike. Nikiwa naongea kwa mimi utaelewa, nije kwako wewe mshirika wa kawaida. Una uhakika ndani yako na roho? Roho Mungu yumo ndani yako. Labda nikija kwako, una uhakika ndani yako roho yumo? Sasa kama una hakika ndani yako roho yumo, je, huo una uwezo, roho aliyomo ndani yako ana uwezo wa kutuma malaika aende ampige yule ambaye amekwambia nitakuroga kesho, nitakufanyia jambo? Unaona, unatakiwa uone uhakika kama ndani yangu roho Mungu kweli yumo. Na kwa sababu roho Mungu yumo, kuna mtu ananiambia ataniroga, kuna mganga amenitishia. Kwa hiyo wewe ile roho Mungu ambaye iko active kwako, unatuma malaika nenda kumpige. Asipokuwa active yeye ataanza kwa kutumia mapepo. Na ndio maana Mkristo ambaye yuko imara katika wokovu, hayuko imara kiroho, pepo la kutumia na la kupata. Nani amenielewa? Si tu pepo, ukatumiwa jambo lolote tu, maneno, huyu jamaa wa hivi hasifanyikiwe na kweli hutafanyikiwa, asijenge na kweli ujenge, siendelee na uendelee. Maana yule roho Mungu aliyomo ndani yako hana nguvu ya kupindua yale maneno. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa ukianza kunielewa hapa, tunaanza kuona kumbe roho wa Mungu ana faida sasa kwa ajili ya destiny yako, ili kutimiza ile hatima yako, umchochee uone faida zake ili kutimiza ile hatima. Na ndio maana Jumapili sijui nitagusia vitu vya msingi ili tuende kwa pamoja tuelewane. Ama hata nisipogusia Jumapili, naomba leo nivifanye, leo nitavifanya, nitagusia vitu vya msingi. Na ndio maana yule roho wa Mungu tunamhitaji sana. Amen. Tunamhitaji sana roho wa Mungu. Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Sauti. Mungu anaishi wapi? Ama anaketi wapi? Mbinguni. Shetani anaketi wapi? Kuzimu. Amen. Usifikirie labda Mungu anakuja kwako. Mungu anatuma roho wake. Shetani aje. Shetani anabaki kuzimu ila anatuma roho, anakuwa ndani ya waganga. Wale waganga ndio mawakala wanafanya. Nataka nitoe vitu ambavyo mtu anielewe. Ina maana hivi, Mkristo yeyote, ina maana anaweza kupata picha nzuri. Mkristo yeyote ambaye roho wa Mungu hayumo ndani yake hajawa agent ama hajawa balozi wa Mungu hapa duniani. Narudia. Mkristo yeyote aliokoka, Mkristo yeyote ambaye roho wa Mungu hayumo ndani yake hajawa balozi ama agent hapa duniani juu ya Mungu. Mkristo yeyote. Na ndio maana kuna Wakristo wengi kwa sababu ni Mkristo lakini roho wa Mungu hayumo ndani yake, hawakilishi mambo ya Mungu.
Anawakilisha mambo ya kawaida. Naeleweka? Mungu hapa duniani yeye anaagiza roho wake. Haleluya. Anaagiza roho wake ndani ya watu, ili wale watu waanze kufanya yale ya kwake hapa duniani, mabalozi wake. Na ndio maana shetani pia yuko kuzimu, anaagiza roho wake ndani ya waganga wa kienyeji. Wale waganga wa kienyeji wanaanza kufanya shughuli za nani? Za shetani ambaye yuko kuzimu. Wanaanza kufanya shughuli zake hapa duniani kwa ajili ya kufanya mambo fulani fulani juu ya maisha ya watu. Ina maana hivi, hili sasa wewe usimame na kufaulu hatima yako, you need Holy Spirit. Unahitaji roho wa Mungu sasa ili akusaidie kufanya yale mapenzi ya Mungu, kutimiza kila ambacho Mungu alikuhitaji ufanye hapa duniani. Bila roho wa Mungu huwezi. Without the Holy Spirit you'll never ever ever and they shall never doing anything in your life. Usikubali kuwa Mkristo wa sijui niseme baridi ama vuguvugu. Usikubali kuwa Mkristo wa kawaida. Ukiwa Mkristo bila roho wa Mungu, ina maana kwamba haumwakilishi Mungu hapa duniani, na Mungu hawezi akaongea na wewe kwa sababu hakuna antena ambaye inakusemesha wewe na Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, ina maana Mungu anajua ndani ya yule kuna roho wangu. Hata akiongea anaongea na roho yake, yule roho yake anaongea na moyo na roho wako, inakuwa active kwa ajili ya kufanya mambo fulani fulani. Na ndio maana kuna mawazo ya kimungu. Ninayajua mawazo ni kuwaziayo. Hebu nikuulize swali, nani ambaye yuko hapa anasikia ndani ya moyo wake kuamini kwamba Mungu alivyosema ya kwamba ninayajua mawazo ni kuwaziayo, si mawazo mabaya, ni mawazo ya amani, kukupa tumaini katika siku za baadaye? Nani yuko hapa duniani? Nani yuko hapa anasikia ndani ya moyo wake kabisa, mimi kesho yangu ni nzuri, Mungu ananiwazia vizuri, ijapokuwa leo nalala sina hela, lakini mimi najua nasikia moyo wangu unaniambia kabisa nitafanyikiwa, nitasonga mbele. Nani? Mtu ambaye atakayeongea hivyo ni yule ambaye ndani yake kuna roho wa Mungu. Kama ndani yake kuna roho wa Mungu, anamshuhudia yale ya Mungu anayemwazia. Hivi naongea na mtu? Naeleweka? Yaani anamwazia yale ambaye Mungu anayekuwazia. Kwa hiyo kwa sababu roho wa Mungu aliyomo ndani yako anakupa ile shauku, anaongea na roho wako. Usife moyo, usikate tamaa, usichoke, usiogope, usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Nitakusaidia, nitakutetea, nitakubariki. Unakuwa unaona, unasikia ile amani ya moyo, unasikia ile amani, maana roho wa Mungu aliyomo ndani yako anakujuza, anakujulisha yale mawazo ya Mungu anayekuwazia mbinguni, hata kama uko duniani. Sasa yule roho wa Mungu akiwa amekufa ama hayupo, amezimia, ina maana hauna antena sahihi, hauna connection nzuri ya kupokea tumaini la Mungu la kwamba Mungu ananiwazia mema. Na ndio maana unaweza ukapata kukata tamaa hata kama maisha yako kesho ni ya kuishi Ulaya. Unakata tamaa hata maisha yako kesho na kujenga kabisa kuwa na magorofa. Unasikia tu kuchoka, unakata tamaa, maana yule roho wa Mungu amezimia. Na ndio maana tunajifunza kwa makini sana huyu roho asizimie. Hivi naongea na watu vizuri? Watu wananielewa? Amen. Kama unanielewa, unaweza ukajiuliza maswali wewe. Je, huyo roho unamsikia yupo? Anakupa tumaini? Anakupa amani? Na ndio maana katika kuomba vitu vya msingi kuomba. Katika kuomba, ndio Biblia inakwambia usipayuke payuke, ina maana kwamba katika kuomba ukiwa unaomba akili yako inamsikiliza roho, mawazo, moyo. Unasikia ile roho aliyomo ndani anaanza kukupa mawazo sahihi. Kuna mawazo ya mbinguni anaanza kukuambia, anakuambia, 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 anakuambia. Unasikia tukimaliza kuomba, unasikia tu yale mawazo ya Mungu na unaanza moja kwa moja. Hatua unaanza. Unaanza tu hatua ya jambo. Hata kama huna kitu unaanza tu hatua. Acha nianze kutupa mawe ya kujenga kanisa. Yaani hauna hela lakini unasikia tu hatua. Roho wa Mungu ameshakwambia, na maana anataka kunyoosha mkono wake afanye kitu. Haleluya. Mimi naona naongea na watu ambao hawaelewi. Nasikia unanivunja moyo. Sijui kama roho wako yuko pamoja na mimi. Tuko pamoja? Kwa sababu mimi naona huwezi ukafeli haya sana kama unanielewa.
Unajua Biblia inakwambia hivi, yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwetu. Yeye aliyeanzisha kazi. Kwa hiyo kuanza kazi sio kuwa na pesa. Kuanza kazi, kuanza chochote sio kuwa navyo vingi. Kuanza ni kuanza kwa msaada wa Roho wa Mungu kuruhusu uanze. Kwa maana yeye aliyeanzisha atakuwa pamoja na wewe na atakusaidia uvifaulu vyote. Kwa maana ameshakupa wazo wa kuanza, wazo la kufanya jambo lolote. Huyu Roho ndio nataka ni huyu Roho yupo, ndio nataka tufanye maombi sijui lini ya yani watu wampokee Roho. Kumpokea Roho ni mshindi. Mshindi. Utaona tofauti na wengine wanavyoona. Haleluya. Sema amen. Hebu inua mikono miwili juu, sema Roho Mtakatifu nakuhitaji. Fumba macho na mikono, sema Roho Mtakatifu nakuhitaji. Karibu ndani yangu leo. Karibu ndani yangu leo. Nakuhitaji Roho Mtakatifu. Nakuhitaji Roho Mtakatifu. Bila wewe mimi siwezi. Nakuhitaji Roho Mtakatifu. Bila wewe mimi siwezi. Nahitaji msaada wako. Sema tena, e Roho, karibu kwangu leo. Roho nijaze nguvu. Roho uwe msaada wangu. Roho nitetee. Roho nisimamie. Roho nipe nguvu. Ai, rakashakono. Mungu nisaidie watu wako waelewe ninavyoelewa. Narudia tena, Mungu nisaidie watu wako waelewe kama mimi ninavyoelewa. Mungu nisaidie watu wako waelewe kama mimi ninavyoelewa. Roho Mtakatifu nakuomba nisaidie. Saidia, tunataka kanisa lenye mabadiliko. Tunataka watu wenye maisha ya mabadiliko. Tunahitaji mabadiliko. Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Nisaidie watu wako waelewe kama kwa sehemu unavyonielewesha wewe Roho, maana wewe ndio unanielewesha. Naomba pia kaa ndani ya watu ili uweze kuwaelewesha maneno yako, ili uweze kuwaelewesha yale ambayo unataka useme nao. Rawoita kana rawisha na rawoite shakori takana rawoita rina mamai Jehovah Shammah, Jehovah Jireh, Jehovah Shaddai. Ukweli usiopingika, ukweli usiopingika. Bila Roho Mtakatifu huwezi lolote. Ukweli usiopingika. Without the Holy Spirit you'll never do anything. Ukweli usiopingika, bila Roho Mtakatifu, tegemea unachokifanya kitafeli, utashindwa. Bila Roho Mtakatifu you'll never. Amen. Amen. Sikiliza. Sikiliza. Kwenye maisha yetu ya kawaida, yani bila Roho Mtakatifu, narudia tena, bila Roho Mtakatifu hatuwezi lolote. Ina maana utakuwa empty, ni kama chupa ya soda ama chupa ya maji ambayo hayana maji ndani yake. Hakuna atakayekununua dukani, utatupwa kwenye dampo. Hallelujah. Hauta fulfill your operation, your destiny without the Holy Spirit. Ushindi wako, msaada wako, ukombozi wako ni Roho Mtakatifu. Kama huwa unajisahau kuomba maombi ya kumsihi Roho Mtakatifu awe juu yako, unafeli sana kwa viwango vikubwa. Yaani unafeli kwa viwango vikubwa sana. Yaani labda niweke hii pia kwenye faida ambayo nimetaja jana, labda niweke hii kwamba faida ambayo ni kubwa Bila Roho Mtakatifu huwezi lolote. Yaani bila Roho Mtakatifu kuwa kwenye chochote kifanyacho, kuwa juu ndani yako, huwezi ukafaulu mission. Na ndio maana ujitahidi sasa, ukijua hivyo, ukianza tu masomo, msi Roho Mtakatifu ndio usike pale. Ukianza tu biashara, msi Roho Mtakatifu ahusike pale. Ukianza tu kazi, msi Roho Mtakatifu ahusike pale. Ukianza safari ya uchumba, msi Roho Mtakatifu ahusike pale. Ukianza whatever you think to do, msi Roho Mtakatifu. Maana bila Roho Mtakatifu huwezi. Hebu fungua kitabu kile cha Luka. Fungua kitabu kile cha Luka. Hii naomba niweke ndio faida ya kwanza. Faida ya kwanza kwenye maisha yetu, bila Roho Mtakatifu huwezi fanya chochote. Bila Roho huwezi. Hakuna yoyote kwenye Biblia aliyeweza kufaulu bila Roho. Angalia kina Sauli, Mungu alipoondolea roho wake wakawa empty. Alibaki na viti vya ufalme, alibaki na mavazi ya ufalme, alibaki na mafarasi ya vita, alibaki na mishale na upinde, lakini Mungu aliondoa roho. Alipoondoa roho, Sauli hakuweza kupambana na Goliath. Haleluya. Goliath alimtukana sana Sauli, hakuweza kufight. Lakini kijana mdogo mwenye umri mdogo ambaye ndani yake kuna roho ya Mungu alishinda mahali ambapo wazee na wakubwa walishindwa. Hivi ushaanza kuelewa bila roho huwezi. Haleluya. Kijana mdogo ambaye ni Daudi mdogo mwenye CV ya kawaida, hajui mambo ya jeshi, lakini kamshinda Goliath. Kamshinda kwa ajili gani? Ana uwezo wa kupigana vita? Hapana. Ni bouncer na mabavu? Hapana. Ni kwa sababu ndani yake roho ya Mungu alimwezesha. Sauli aliyeshindwa ni kwa nini? Na wakati ana jeshi na ni mrefu kulizidi Israeli yote, ni kwa sababu roho ya Mungu alimwacha. Haleluya. Kwa hiyo bila roho wa Mungu huiwezi. Na ndio maana usio Mkristo tu umeokoka, alafu roho wa Mungu haipo kwako, yaani haumjali ama haumhitaji, hautasimama, hautashinda. You'll fail. Lazima muhitaji Roho Mtakatifu. Karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, moyo wangu. Umefungua Luka ile sura ya 4 ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa hivi: na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu. Na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yorodani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Na Yesu ali amejaa. Naomba ujaze Roho leo kwa jina la Yesu. Na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu. Sikiliza, Yesu amezaliwa kwenye nyumba ya ajabu, aliishi maisha ya ajabu, baba yake na mama yake walikuwa ni wa ajabu. Lakini Yesu alipoishi hakuwahi kufanya kazi yoyote. Yesu alikuwa anafanya kazi ya kumsaidia baba yake ya vigoda. Yesu huyo ambaye ni mwana wa Mungu hakuwahi kuombea yoyote akafaulu. Yesu hakuanza operation yoyote ya kazi ya Mungu mpaka pale alipobatizwa tu na Yohana Mbatizaji. Alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, Roho wa Mungu wa Biblia imeandikwa akaja kwa umbo kama la ua akamshukia hapa. Roho alipomjaza tu Roho, na hapo hapo ndo operation ya kazi ya Yesu ikaanza. Sema amen. Bila hivyo hamna. Na ndio maana hapa tunakwambia baada ya hapo kujazwa Roho, Yesu hali amejaa Roho, na maana hapo ametoka sasa Yordani. Ameishabatizwa na Roho amemshukia, ameshajaa Roho. Unaona, ameshajaa nini? Roho. Yesu akaenda mpaka wapi? Akijaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, amejaa Roho Mtakatifu, akajaribiwa na Ibilisi na alishinda jaribu, maana Roho amejaa. Nataka kuna kitu cha msingi, hebu nenda mstari wa 18.
Yaani mstari wa 14. Hebu tena mstari wa 14. 14 tusome 1 2 3. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Tuendelee. Mstari 16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Sawa, mstari wa 18 akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Sina haja kuendelea hapo. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. This anatoa introduction, anajitambulisha. Ina maana kufanya yote haya, kutenda yote haya, kuyaweza yote haya, na jinsi mnavyonijua kwa historia, mama mnanijua mimi ni mtoto wa mzee Yusufu, mtoto wa seremala, na baba yangu alikuwa ni seremala. Mnavyonijua na wengine hapa kati yenu mmeniona nikifanya kazi hiyo, lakini Roho wa Mungu yu juu yangu. Anatoa introduction. Kuyafanya yote haya ni kwa sababu Roho wa Mungu yu juu yangu. Haleluya. Anaambia Roho Mungu juu yangu, na maana msishangae. Sio, yani msijiulize sana, msiniangalie. Kama nayafanya yote, yani Roho Mungu yu juu yangu. Na maana bila huyo Roho Mungu kwa juu yake hamna. Biblia inakwambia akaenda kwa nguvu za Roho. Baada ya kutoka kujaribiwa na ibilisi shetani, akatoka pale akaenda kwa nguvu za Roho. Akaingia hadi sinagoge hekaluni, akapewa anza kusoma. Aliposoma akaongea, jamani, kama ninayaweza yote haya na mnaona hekima ya maneno yangu, mnaona jinsi ninavyofundisha na kuhubiri, ni kwa sababu Roho wa Mungu yu juu yangu. Ina maana bila Roho Mtakatifu Yesu asingefaulu. Do not do anything. Usifanye kitu chochote bila Roho. Anza kujikabidhi kwa Roho. Ukianza taka biashara kako, kakabidhi mbele za Roho Mtakatifu. Kabidhi ili Roho asimamie pale. Haleluya. Hiyo ni faida ya kwanza. Tukaangalia faida ya pili ya Roho, tuiweke ndio ya pili. Faida ya pili tukasema Roho ni sababu ya kusababisha mambo kutokea. Roho yeye ndio sababu ya kusababisha mambo kutokea. Roho Mtakatifu huwa ndio sababu kusababisha mambo kutokea. Roho Mungu huwa ndio sababu ya kusababisha mambo kutokea au vitu kutokea. Roho Mungu ndio sababu ya kusababisha mambo kutokea ama vitu kutokea. Na tukaangalia kwa kitabu kile cha Mwanzo. Fungua kitabu kile cha Mwanzo. Nafanya review haraka haraka. Tukaangalia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Umefungua Mwanzo? Mwanzo ni sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Biblia inatuambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa maji, vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sikiliza, Biblia inatuambia hivi, dunia ilikuwa tupu, nchi ilikuwa tupu, tena hapa palikuwa ni ukiwa, hapakuwepo na kitu chochote. Nchi, maisha ya mwanadamu siku zote kuna vitu ambavyo havionekani kwake lakini vipo. Ukiwa hauna mme, ina maana uko mtupu, hauna kitu, hauna mme. Lakini kuwa hauna mume si kwamba mme hayupo, yupo. Ukiwa hauna gari, Ukiwa huna gari, si kwamba magari hayapo. Magari yapo, lakini wewe hauna, uko mtupu, hauna gari. Ukiwa huna nyumba, si kwamba majumba hayapo. Majumba yapo, lakini wewe mtupu hauna. Sasa kwenye maisha ya mwanadamu huwa kuna vitu ambavyo anakuwa navyo, lakini vitu visivyoonekana kwenye maisha yake. Nisikilize. Mwanadamu ni roho, anaishi ndani ya mwili. Ina maana roho yake kama yeye mwanadamu ana vitu vingi sana ambavyo anavyo kwenye maisha yake, lakini hivyo vitu havionekani kwa macho, anavyo. Yaani wapo jinsi ulipo hapo, una gari lako, una gorofa yako, una nyumba yako, una tiketi yako ya ndege, una visa yako kwenda Marekani, yaani una watu wako wa heshima, una mume wako, yaani una vitu unavyo vingi, lakini havionekani kwa macho ya kawaida, ila unavyo. Sijui naongea na mtu. Ila unavyo. Sema amen. Biblia inatuambia kwamba nchi ilikuwa ni utupu tena ukiwa. Mungu aliposema na iwe nuru, je, na mche ikazae mbegu kwa jinsi yake, je, vilianza kuota? Vilitokea, viliapia moja kwa moja. Sasa kama vilitokea, vilikuwa wapi? Mungu hakuvipanda, Mungu hakuvitengeneza, kuitengeneza nuru. Ina maana hivi vitu vilikuwepo katika ulimwengu wa roho, havikuwepo kwenye ulimwengu wa mwili vinavyoonekana. Vilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Tamani mtu ananielewa vizuri ili ajue, alete vitu vyake ambavyo hajaviona ila vipo. Amen. Vitu ambavyo hujaviona lakini vipo, unavyo. Unaona hivi vitu, nuru ilikuwepo lakini tulikuwa tujaiona nuru, lakini ilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Jua ilikuwepo, miti ilikuwepo, yani kuna mimea ilikuwepo, minyama ilikuwepo, maana haikuumbwa, ilitokea. Ina maana ilikuwa inaishi kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa Mungu aliposema natamka iwe nuru, Roho wa Mungu alipotulia kwenye vilindi vya maji akasababisha, sikiza vizuri, akasababisha ile nuru ifanyaje? Itokee. Ina maana Roho ndo ana produce. A producer is the only spirit. Ana produce mambo kutokea. Ina maana kwenye maisha yako ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ukaichochea vizuri, yani wewe ni kuamuru, na amuru kazi, na amuru gari, na amuru mwaka huu utaisha lazima nipate kazi, mwaka huu utaisha lazima nipate. Unapoamurisha hivyo vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho, Roho anavisababisha, malaika anagusa mioyo ya watu ili viweze kutokea. Vikitokea si kwamba vimezaliwa leo, vilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Roho Mungu amevisababisha vitokee. Ina maana kwenye maisha yako na vitu vingi ambavyo hujaviona na hujavipata ila vipo. Unahitaji uendelee kuchochea Roho Mtakatifu ili waviamurishe vitoke, hata kama viko South Africa, vitoke South Africa vije uwe vya kwako kwa na uvipokee kwa jina la Yesu. Sijui mtu ananielewa. Roho Mtakatifu jitahidi kumchochea, omba sana, ikiwezekana funga, omba. Roho Mungu mchochee awe active ili asababishe matokeo kwako. Na ndio maana sisi wachungaji, kwa sababu tunaomba na kufunga sana, ukija kanisani tunaomba pokea kazi, Roho Mungu anasababisha kazi itokee. Haleluya. Kwa hiyo wewe unaposimama na Roho Mungu akiwa active, unaweza kuwa unaomba kwa nguvu, unaomba kwa kuamurisha kwa jina la Yesu. Hii jina la Yesu na maana neno ndio neno. Mungu aliposema na Biblia kwa hivi, Mungu akatamka neno. Akwambia nayo nchi ilikuwa ni ukiwa na Roho Mungu iko patufu na uso wa vilindi vya maji. Roho Mungu akasema na hiyo. Ile kusema ile neno ndo Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina Roho wa Mungu akiwa ndani yako, kwa jina la Yesu. Ile jina la Yesu ni neno. Na amuru biashara kubwa kwa jina la Yesu. Naamuru kutokuishi maisha haya kwa jina la Yesu. Nakataa maisha kuishi bila gari kwa jina la Yesu. Nakataa maisha haya ya kumwaumu. Unapokuwa unaamurisha kila wakati, usiombe tu leo ukaacha. Unapoamurisha kila wakati, unakuta kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho Vimeziwiliwa sana. Sikia nikwambie Mkristo, naomba Mungu akufumbulie macho leo uelewe. Kwenye maisha yetu tuna vitu vingi sana jamani. Naomba ufunuliwe macho. Tuna vitu vingi sana ambavyo wengine ndio wanakufa hata hawajaviona, lakini anavyo. Mfano, angalia ndoto ambazo unaziota. Kuna wengine wanaota ndoto ya mafanikio, wanaota ndoto ya kusafiri, ndoto wanaongea na marais, wanaongea na madiwani, wanaongea na mawaziri, na maana kuna mambo makubwa kwenye maisha yake. Ana vitu vikubwa. Ndoto unaongea na wachungaji wakubwa, ndoto unaongea na watu ambao yani wana hadhi nzuri, ndoto unaongea na watu wenye uwezo mzuri. Kuna dreams you dream, kuna ndoto za mafanikio ya watu vyema. Haleluya. Lakini roho kuvisababisha vitokea vitokei, maana roho Mungu haiko active asababisha mambo kutokea. Sema amen. Yaani asababisha mambo kutokea. Haleluya. Sikia nikwambie, vitu vya ulimwengu wa roho ni vitu vilivyojaa upinzani sana ili viweze kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Vinahitaji nguvu ya ziada viweze kutokea. Nilisema hivi, vitu vya ulimwengu wa roho vinazuiliwa na vitu vingi sana. Mapepo yenyewe inazuia. Wafalme, ndio kwambia, Biblia inakwambia hivi, wafalme na mamlaka, wakuu wa giza. Bado kuna mizimu ya kwenu, na ndio maana elewa hili sana. Kuna vitu ambavyo havitokei kwenye maisha yako. Kuna wengine mizimu, unajua mizimu ina nguvu sana kuliko mapepo. Unakuta wengine kwao mizimu ni mikali, tena mizimu ambayo kweli waliyatambikia, waliipa chakula, ni mizimu ambayo yani baba yako ilikuwa ndio miungu yao. Sasa kuamurisha mume wako atokee, kuamurisha gari lako litokee, ile mizimu inakataa. Tena inatoa sababu baba yake akuendesha gari. Inatoa sababu mbona sijapewa hichi ili iweze kutokea. Vitu vitokee kwenye ulimwengu wa roho huwa vina vizuizi, vina upinzani. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kipindi Danieli anasimama hapo kuomba, anamwomba Mungu ili amletee afanye jambo, huku Mungu anamtuma malaika, lakini wafalme wa Uajemi ikaziwia malaika asilete majibu. Kwenye ulimwengu wa roho Danieli anaendelea kuomba mpaka siku zinapita huku malaika ameziwiliwa. Amen. Maana kwenye ulimwengu wa roho vizuizi ni vingi mpaka baraka yako ikutokee. Wengine unakata tamaa, wengine unachoka. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya ziada ya kuamurisha vile vitu vya kwako ambavyo ndani ya moyo wako mwenyewe unavisikia, vinakusemesha, maana ni vyako. Nasikia kwa mtu mkubwa, nasikia kwa mtu mfanyabiashara mkubwa, nasikia kwa mtu wa vitu fulani, nasikia kusonga, nasikia kufanya haya. Ndani ya moyo wako unasikia kuna vitu unavisikia, ila kuvifanya vitokee vina upinzani sana katika ulimwengu wa roho. Haleluya. But you need the power. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Roho Mungu ikusaidie ili kuvisababisha. Na ndio hiyo unatakiwa uombe sana, unatakiwa kuichochea, kuichochea, kuichochea ili ile nguvu, ile nguvu, ile nguvu, ile nguvu isababishe matokeo juu ya maisha yako. Sikia nikwambie, usijidharau. Usijidharau. Haleluya. Usijidharau. Ukifunuliwa macho ukaona maisha yako. Ukifunuliwa tu macho ukaona maisha yako, utaona we kumbe, utasema hivi, kumbe ndo mimi huyu. Na ndio maana mganga wa kienyeji anaweza akakutapeli hela, maana akiweka kwenye kioo chake akakufunua, unaona wewe, unaona magari yako, unaona nyumba yako, wewe si wewe yule, ndo mimi yule, unaona nyumba yako, unaona gari yako, kwa hiyo leta kitu, toa mtu fulani uvipate. Ni kweli anakuonesha zileri. Amen. Anakuonesha kabisa, unaiona wewe si ndo fulani wewe, si ndo wewe Benita huyu, Unaona wewe huyu, unaona unaingia kwa nyumba yako hiyo hapo, gari lako hiyo hapo, anakuonesha vya rohoni. Alafu anakuambia ili uvipate hivi vitu unatakiwa uwe baba yako. Na wewe ukiona hivi lazima nifanye hivi. Amen, sema amen. Unanielewa vizuri? Ukiona hivi mfanye. Kwa hiyo na maana sasa Mungu sio mganga, Mungu anakuletea ndoto. Mara uko kwenye ndoto. Natamani mtu aelewe sana, unajua? Ndio maana nataka ni stick up. Mara unaota tu ndoto uko kwenye jumba zuri sana. Halafu lile jumba meza yake nzuri, kuna vyakula vizuri pale na watu waheshimiwa pale unakula. Mungu anakuonesha. Mara unaota ndoto unasafiri kwenda nchi za nje.
Mara unaota ndoto unaendesha gari ambaye ni gari ukiangalia ese unashtuka, unaamka. Mungu anakuonyesha haya ndio maisha yako. Sasa uvitoe rohoni ili vije mwilini. Kama vile roho wa Mungu palikuwa utupu na ukiwa, palikuwa na utupu na ukiwa. Sasa hiyo utupu na ukiwa, ili Mungu avilete vionekane na nuru ionekane, roho wa Mungu ilibidi atamie vilindi vya maji ili asababishe nuru itokee. Kwa hiyo na wewe naye ukitaka ulete mabadiliko ya maisha yako, ukitaka ulete mabadiliko, angalau sitaki kuishi maisha haya, lazima ukubali sasa kuweka uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa ile kuweka uhusiano na Roho Mtakatifu ndio gharama sasa. Unanielewa? Ndio gharama. Na hiyo ni ili sasa uyasababishe mambo. Gharama unaamua kuwa na kulipa gharama ya kuweka ushirika mzuri, uhusiano mzuri na Roho wa Mungu ajae ndani yako, atulie ndani yako, ili uanze kusababisha mambo yako ambayo unayasikiaga, ile nia ya moyo wako, nasikia kufanya jambo fulani. Na ndio maana wale ambao hawajaokoka, yeye hana uwezo wa kusimama kuweka ushirikiano vizuri na Roho wa Mungu, anaenda kutafuta roho wa shetani. Akakubali masharti yake, ila amletee hivyo vitu. Amen. Sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu na kualika juu ya maisha yangu leo. Sema tena kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu na kualika karibu ndani ya moyo wangu, karibu kwangu leo. Sema tena kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu na kualika karibu kwangu leo. Unipe nguvu ya kusababisha mambo yaweze kutokea kabla ya huu mwaka kuisha, yale yote ambayo nimeyakusudia. Sasa hapa ndo nataka kuuliza swali moja. Huu mwaka ulivyoingia, una diary, the plan which you plan? Kuna vitu umeandika huu mwaka? Do you see? Kuna vitu uliandika huu mwaka, nataka nijenge, nataka niwe na gari, nataka niwe na kanisa, nataka nifanye hivi. Kuna vitu umeviandika? Ni kitu kizuri sana. Hili sasa huu mwaka weka ushirika na Roho Mtakatifu ili avisababishe vile vitokee, visiwe tu moyoni. Visiwe moyoni nataka hivi, uanze kuviona mkononi. Haleluya. Huwa kuna picha ambayo mtu, na kama mimi mfano niko hapa, huwa kuna picha ya kanisa ambayo naiona. Kuna ramani ya kanisa naiona na kavifanya naiona. Sasa isifike hatua niione tu kwa macho ya rohoni, niione kabisa nikigusa ndio nilichokuwa nakiona hichi. You have the plan in your heart. Lazima watu waone kweli ndicho nilichokuwa nakiona hichi. Amen. Sema nachochea nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu ya maisha yangu leo. Sema tena, Roho Mtakatifu karibu kwangu leo. Sema tena, Roho Mtakatifu karibu kwangu leo. Unipe nguvu, unipe nguvu ya kusababisha mambo kutokea. Ninaamini ya kwamba bila wewe vitu haviwezi kutokea. Na kuomba leo, Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie niweze kusababisha gari langu litokee, kazi yangu itokee. Mimi simamia hapa hapa kwanza, maana nataka sitaki niende mbali sana. Kuna kitu nakisikia hapa kimestaki kwa watu. Kuna kitu nasikia mioyo ya watu hapa ina maswali kidogo. Mimi nahisi nisimamie kwanza hapa. Biblia inatuambia hivi, mmeomba bila kupokea kwa sababu mliomba vibaya. Mliomba, ni kitabu cha Yakobo kama sikosei. Yakobo. Kwa sababu mliomba vibaya. Kuna kuomba vibaya kwa mtu. Hii nataka niongelee ambayo ni siri ya msingi. Nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu, Roho wa Mungu akatulia kwenye vilindi vya maji akasababisha mambo kutokea. Ina maana nuru ilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho kabla haijatokea. Kuna vitu vilikuwepo kabla havijatokea. Hii ndio nataka niongee vitu ambavyo kabla kutokea. Sijui nitoe mifano gani. Njoo baba. Nataka hii ndio mtu aelewe hapa. Njoo Sadikia, njoo. Na wewe kijana njoo, njoo na jitie nguvu tu njoo. Vitu kutokea. Hii natamani elimu nifundishe ili mtu ambaye hata kama ataweza kufunga 40, 3 nini afunge tu Ili kusababisha mambo yatokee. Huyu hapa ni Justin. Huyu hapa ni roho wa Justin. Roho wa Justin. Huyu hapa ni Justin, huyu ni roho yake. Hii roho ndio inahusiana na Mungu hii. Amen. Sikiliza vizuri. Hii roho ndio inahusiana na nini? Ndio inahusiana na Mungu. Mwili huu hauhusiani na Mungu. Kiukweli. Hii roho ndio roho ya Justin. Sawa? Wewe naomba ukae mbali kama Roho Mtakatifu. Huu ni Roho Mtakatifu. Nitakutumia baadaye kama Roho Mtakatifu. Huu ni Roho Mtakatifu. Sasa hii roho ya Justin, hii roho ya Justin tungekuwa hata tuna mavitu tukaweka kama vitu vitu nyuma yake. Sijana elewa. Tungeweka hata mavitu vitu nyuma yake. Sawa? Tukaweka kama vitu vitu tu. Yaani change hata mavitu vitu. Hii ni gari nini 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 nini. Hivi ni vitu vyake hivi. Yaani natamani yani ili tu mtu anielewe vizuri. Hivi ni vitu vyake hivi. Hivi ni vitu vyake hivi. Hii ni magari, majumba, ni vitu vyake. Si roho, ni vitu vyake. Lakini huyu kwa sababu yuko huku kama ni vitu, ana vitu. Amen. Lakini usiku anapolala ana hii roho sinatoka, inaota, inaona vitu vyake, inaona vitu vyake, inaona vitu vyake. Sasa nimeona hii magari yako mavitanda, alafu tena roho inarudi kwenye mwili. Justin akiamka yuko vile vile mtupu. Sawa? Yuko vile vile mtupu tena ukiwa. Ni mke hana, ni nani haona, lakini ameota na mke wake. Hii roho yake si imeondoka? Hivyo Mungu akamuonesha mke wake wako naye. Si wako naye? Baadaye viamka asubuhi anakuja na mwadisia tuseme, nimeota kabisa tunafunga ndoa, tunafanya hivi. Lakini jamani, najaribu sasa, najaribu kumwambia, najaribu sasa huyu mwanamke ni yupi? Akimchumbia huyu anampiga kona. Mbona nimeota? Sawa? Hajamsababisha atokee. Nielewe vizuri. Hivi vyote vya kwake hivi, jamaa kile ni mtupu. Kaa hivi mtupu. Jamani mtupu hana kitu. Sasa hapa ndio ishi mimi natamani niongelee hapa. Vya kwake hivi. Sasa huyu jamaa akiamka hapa asubuhi, mbona anakata tamaa? Hana uwezo wa kufunga, hana uwezo wa kumtafuta Mungu, ye yupo tu. Lakini ana mali. Si unaona yote ni mali yake. Sasa amezubaa. Ndio Biblia inakuambia hivi, na mtu alipolala adui akaja akapanda magugu. Amezubaa, hana cha kufanya, na mali. Sasa mganga mmoja sasa. Mganga mmoja. Kwenda kwa kila njia. Mganga mmoja ameshaga huyu hapa aishaga mpiga tu macho aseme, au jamaa ana nyota kali. Si mnaambiwaga hivyo? Anampiga macho anamuona, sio jamaa ana nyota kali. Ina maana mtu mwenye nyota kali, ina maana ndani yake ana vitu vikubwa. Ndio maana ya nyota kali. Yaani huyu jamaa hii nyota yake nikiitumia natajirika. Ina maana anamuona huo huku. Yeye japokuwa ana macho ya rohoni, nyinyi hamna macho ya rohoni, lakini mimi nikikuangalia, ndio wewe unajua una hela wewe. Wewe ni tajiri wewe, tajiri wapi baba? Naona na kuona wewe ndani, sikuoni wewe nje. Naelewa? Kwa hiyo huyu hapa jamaa akipiga macho kama mganga akimuona, asi jamaa na nyota kali, asi. Vipi huyu? Una gari, hii gari ni yako inapaki hapa. Unaanza kudanganya tu kwa sababu na kumbe sio yako. Unaona hii ilikuwa inanipa shida mimi kipindi cha nyuma. Nikienda sheli anambia jamaa anamwambia nipe lift, nimpe lift. Anafikiri gari iko pale ni ya kwangu. Kumbe hamna. Unaona? Na maana inaapia ndani ya moyo kwamba ndivyo. Unaangalia hapa unamuona huyu jamaa mganga sasa ameona. Anaona jamaa na nyota kali, huyu jamaa ana vitu vingi. Jamaa ni tajiri huyu, ana magari yako nyuma yake. Lakini huyu jamaa aliombagi, hili jamaa lichochero, huyu jamaa yupo tu na mambo yake. Sasa pepo linatumwa. Na naona kuna wengine hapa tutaomba maombi mengine, pepo linatumwa usiku. Pepo linatumwa usiku, mzee fumba macho amelala usiku. Huyu amelala usiku, roho yake inatoka, maana kanuni ya roho hailalagi. Roho inatoka inaenda zake. Roho inaenda, pepo limetumwa, linaiba. Na watu, kuna watu ambao wameibiwa.
Wanaiba magari yote yamechukuliwa. Chukua vyote, ndio nyota yake, magari yake yote, vitu vyote vya kwake, mume wake ama mke wake, vitu vyote vimechukuliwa, vinaenda kuzimu ama kwa mganga, akivipeleka kwenye madhabahu ya cha, peleka hata kule kwenye madhabahu, vinapelekwa kule, vimeibiwa vitu vyote. Jamaa ana nguvu ya kuhimili vitu vyake, anarudi tu usiku, akiamka anaamka. Sasa unakuta huyu jamaa alivyokuwa navyo vimeshaibiwa, anakuwa empty kimwili na empty kiroho. Sawa? Yaani yuko mtupu, kama ni mke wake aishachukuliwa. Ndio maana wengine kupata mke utafunga kavu sana, kupata mume utafunga kavu sana. Sikiliza vizuri. Oh, naongea na mtu aelewe. Yaani vitu vyake vyote vimeshaenda. Sasa anaanza, ameokoka, anaanza kuomba kwa jina Yesu, omba sasa. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu naomba gari, kwa jina Yesu naomba nini? Havipo tena. Vipo kwenye mikono ya mganga fulani. Vipo kwenye mikono ya mchawi fulani. Shikilia tu mzee. Vipo kwenye mkono wa madhabahu fulani ya kiganga. Anaomba vitoke, lakini vipo kwenye mikono. Miungu na mizimu naye imeshikilia, imesimama. Vitatoka wapi? Sasa vitatoka wapi? Ina maana atakiwa abadilishe maombi sasa, ataanza kuamurisha mahali popote vitu vyangu vilipo. Unaona? Mahali popote mume wangu alipo, mahali popote magari yangu yapo, aliyevishikilia na amuru moto, fire, achia kazi yangu, achia nyumba yangu, achia vitu vyangu, natuma moto, napiga. Sasa unapotuma moto napiga, wewe tutumie roho ya Mungu sasa, maana ushajaa nguvu ya roho. Sawa, roho ya Mungu ambaye iko hapo, ushajaa nguvu ya roho. Unapokuwa na amuru hivyo kwenye ulimwengu wa roho, malaika anaenda. Haleluya. Malaika anafanyaje? Anaenda sasa kupambana na haya mapepo ambayo yameshikilia nini? Yameshikilia vitu vyake. Kwa maana wewe roho ndani yako sasa ameipa nguvu roho ya kuamurisha. Malaika anaenda na panga. Malaika Mikaeli anaenda na panga lenye moto kweli kweli. Anaenda kupambana na haya mapepo ambayo ameshika vitu vyako. Pigana, pigana, pigana. Usipoe sasa. Shida ukichochea wiki moja, anga imeshaanza tena, unarudi wanavimiliki tena. Tuko pamoja? Na ndio maana nikasema hivi, mwezi wa 4 ni mwezi mzima wa kufanya maombi ya kurudisha. Yaani kuanzia tarehe 1 tu tunaanza mfungo wa maombi ya kurudisha tu mpaka mwezi uishe. Tuko pamoja? Kwa hiyo malaika hapa sasa anafanya vita hapa na mapepo. Kata panga, fyeka, fyeka, piga, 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 piga. Jamaa anaachia vitu, kimbia. Anasurrender kabisa, anaviachia. Amen. Akiviachia vinarudi. Sasa unaweza kusema narudisha mali yangu, narudisha kazi yangu, narudisha gari langu, narudisha kila kitu ambacho kimeibiwa na shetani juu yangu, navirudisha, vinarudi. Amen. Vinarudi. Vinarudi, vinarudi. Malaika amevirudisha, si kwamba atakuletea, anavirudisha si rohoni, anakurudishia tena. Na ndio maana unaanza kusikia sasa moyo, unaanza kupata matumaini, kuona kama amani ya vitu fulani. Unaweza kuona tena ile shauku ya kuhitaji mke tena, shauku ya kuhitaji mume tena. Unaweza kusikia tena shauku ya kutafuta kazi. Unaweza kusikia amani fulani, na maana vimesha kuja. Sasa chochea hapo sasa, omba zaidi sasa vituoni uvione mwilini. Piga Yesu makofi, haleluya. Haleluya. Ukiona hapo tayari gari langu nimelipokea. Unataka kuchochea, nataka nijenge. Vipo vimeshakuja, unataka kusikia ile. Ukisikia tu kitu unataka, nataka nifanye hivi, ujue Roho wa Mungu anataka kuchochea. Vimo, omba vije. Haleluya. Sasa shida ya watu kupooza. Unamzimisha roho. Ameshapambana kule roho, amevileta vipo kwako. Ukifika hapo tu unapoa tena. Ukipewa ni mawili, ama vichukuliwe tena ama ndo vibabaki tena, usivirudishe, unabaki tu hivyo hivyo. Na ndio maana ndio tunasema destiny, kupambana juu ya hatima ni kutoa uhai wako. Haleluya. Ni kutoa nini? Uhai wako. Ni kukubali, ni kukubali ili ufe, lakini kieleweke. Eli ufe Ni kupambana ili yatokee, uone kabisa sitakubali mpaka umwaka nijenge, mpaka yafanyike, sikubali. Unaanza kumtafuta Mungu, naomba, unaanza kuomba, ingia kwenye maombi, mambo yanaanza kutokea. Ndo haya maombi tunahitaji, na ndio maana tuna baadhi ya watu ambao vipo tayari ni yeye kuomba vitokee, na kuna baadhi ya watu havipo, vipo. Naeleweka? Baadhi ya watu vipo wapi? Mikononi mwa mapepo. Kuna tujue hii mapepo ilipewa gharama ipi, ama kafara ipi, ama sadaka ipi ili vishikilie. Na maana ukiomba kama maombi hafifu haijavitisha. Na ndio maana hapa Danieli anaomba, malaika ameshikiliwa huko. Mungu mwenyewe akamtuma nani? Malaika Mikaeli, mpige yule aachie aje. Tuko pamoja? Unanielewa vizuri? Sasa nashindwa kuendelea mbele, maana hapa ndio issue ya watu kukata tamaa hapa. Nimeomba sana. Si ndio hivyo? Nimeomba sana. That's why kuna maombi ya kumsihi Mungu na kuna maombi nafika hatua bomoa, piga na tuma moto. Wote na wanaangalia hapa naona hapa ni kusambaratisha. Usiku wa manane na amuru kwa jina la Yesu, majini ambayo imekamata nyota yangu, imekamata pesa zangu, imekamata mke mme, na tuma moto, malaika wa vita nenda piga wote, waachie, sambaratisha. Utakuwa unasikia ndio mwenyewe mwili unasimka, unaogopa. Lakini usiogope, kazana. Kazana, pambana, anzia saa 6 mpaka saa 9 za usiku. Ukiamua, ukiamua, ukiamua. Vitu vipo, sio kwamba vipo uvioni, ila vipo. Naeleweka? Naomba usimame. Naomba usimame. Yaani nashinda kwenda haraka haraka. Natamani niende taratibu sana ili uelewe, ubadilishe maisha yako. Nataka ubadilishe maisha yako. Badilisha maisha yako. Ukiamua utabadilisha. Inua mikono yako juu. Si Roho Mtakatifu tu, nguvu ya Roho Ita kurubuita naraboyete narabosha kandara. Roho Mungu nakuhitaji, Roho mwaminifu nakuhitaji, kimbilio letu, Roho Bwana rikandaraboishantarababa. Fungua kinywa chako, omba. Fungua kinywa, omba, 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 omba. Si Roho Mtakatifu, si nguvu ya Roho Mtakatifu, si uwezo wa Roho Mtakatifu, omba. Si nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mungu akaribie ndani yako, Roho Mungu akusaidie. Etakanda shakapa. Na kuita Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu. Na kuita Roho Mtakatifu, Roho kimbilio letu. Na kuita Roho Mtakatifu, Roho msaada wetu. Na kuita Roho Mtakatifu, Roho kile baraka kwangu. Na kuhitaji Roho Mtakatifu, rita kandarabo. Na kuomba Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu. Na kuomba Roho Mtakatifu, Roho msaada kwangu. Rabuita. Roho Mungu nipake nguvu, naomba uvuvio wako. Naomba ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Naomba uweza, naomba mamlaka. Usiombe kiuvivu, usiombe kiulegevu, omba kabisa kwa msiri Roho Mtakatifu. You need to change your life. Unahitaji ubadilishe maisha yako. Usiwe kawaida, usilizike. Usilizike, unahitaji uchange maisha yako. Unahitaji uchange maisha yako. Pray rako shata. Si Roho Mtakatifu. Unahitaji ubadilishe maisha yako. Mungu nijaze nguvu na uweza. Roho Mungu naomba mamlaka yako. Roho Mtakatifu naomba nguvu. Sitaki kuishi maisha bila mke. Sitaki kuishi bila mume. Sitaki kuishi maisha ya ukiwa. Sitaki maisha ya kuwa mtu sina magari, sina majumba. Sitaki hayo maisha. Rakoshataka papa. Sitaki, naomba nguvu ya kuvisababisha. Roho Mungu naomba nguvu ya kusababisha matokeo, ya kusababisha miujiza mikubwa mikubwa. Rita kanda rabusha ta rinda mashakata kapapa. Roho Mungu naomba, I need your power. Rana rabusha tapa. Roho Mtakatifu naomba nguvu yako. Roho Mtakatifu naomba neema yako.
Baba, naomba isababishe mambo. Baba, nakuita Bwana, angalia Bwana, ndoano yoyote iendaye katika maji pasipo chambo haiwezi kaleta samaki. Wewe ndio Roho wa Mungu. Nikianza kuomba maombi yanaenda katika ulimwengu wa roho, yakiwa na nguvu yako wewe Roho Mtakatifu, yataleta matokeo makubwa, yataleta baraka kubwa, yataleta uwezo mkubwa. Baba, naomba Roho, naomba Roho Mtakatifu, na kuhitaji Roho Bwana, hitakana rabo sheketapa, na kuhitaji Roho mwaminifu, na kuhitaji Roho anayesababisha matokeo. Roho na kuomba Roho, nahitaji ushirika na wewe Roho, nahitaji uaminifu na wewe Roho, nahitaji msaada na wewe Roho, nahitaji Roho na kuita Roho na kuomba Roho na kuhitaji Roho, Roho na kuomba mfalme wa falme, Roho na kuhitaji Roho rikana kana rabo shatata, na kuhitaji Mtakatifu, Roho unayenitetea, Roho unayenisaidia, Roho unayenipa nguvu ya ushindi, Roho unayenipa matokeo ya kwenda mbele, Roho unayenisaidia. Tazama, nilikuwa sina kitu nilipozaliwa kwa tumbo yangu na baba yangu, nilikuwa sina chochote. Hata nilipookoka nilikuwa sina chochote. Ulipoanza kunitumia Roho, ulipokuja kwangu Roho, mimi kwangu Roho, angalia matokeo kama haya. Angalia Bwana, sababu umevisababisha vyote hivi Roho, umevisababisha wewe Roho. Ikana rabo shapa, na kuhitaji Roho, omba Roho yasiwe na ukiwa, maisha ya ukiwa, nakataa maisha ya ukiwa, nakataa maisha ya utupu. Roho naomba nisababishie mambo, nakataa ukiwa wa magari, nakataa ukiwa ya vitu kubwa. Sijaona watu wanaomba, sijaona watu wanaelewa. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nchi ni wewe, mwanadamu ni ardhi, huko mkiwa huna chochote. Kataa ukiwa, kataa kuwa mtupu, kataa maisha ya ukiwa, kataa maisha ya kuwa empty, kataa maisha ya kuwa mtu ambaye huna kitu, kataa maisha ya kuwa mtu ambaye huna chochote. Kataa rikandaraboshapa. Muombe Roho Mtakatifu akubadilishe, Roho Mtakatifu akuchenje, Roho Mtakatifu akubadilishe, akusaidie, akupe nguvu na ushindi. Roho Mtakatifu akubadilishe, malaika mwaminifu, Roho Bwana, Roho mtetezi, naomba nguvu na ushindi. Roho itakandaraboshata. Hichi ilikuwa ukiwa tena utupu. Najua kweli nilianza bila kitu, lakini Roho amesababisha mambo. Umewaleta wote hawa walikuwepo katika ulimwengu wa roho, lakini Baba, nilipoomba juu ya watu waje, ukamleta Edokia, ukamleta Tasiana, ukamleta Jasini, ukamleta Benita, ukawaleta na wengine wote. Roho uliwaleta wewe, Roho uliwasababisha watokee kwenye maisha yangu. Naamini wako wengi tu ambao sijaonana nao, lakini wapo kwa ajili yangu, wapo kwa ajili ya hatima yangu. Najua wako wengi kwa ajili ya hatima yangu. Roho naomba walete walioko mbali, walioko nchi za nje, walioko Marekani, walioko South Africa, walioko kila mahali, walioko Korea, China, Waarabu, Nigeria. Roho walete na kusilo wa Mungu, walete Mungu yakatakashantaraba, walete kama ulivyoniletea hawa, kama ulivyoniletea huyu mama, ulivyoniletea baba huyu, alikuwepo, ulimsababisha atokee. Nilipoanza kuomba maombi ya mtu atakayesimama na mimi kwa ajili ya uaminifu, nilipoomba maombi, Mungu niletee watu, uliwaleta wewe, uliwatokeza kwenye maisha yangu. Na kusi Roho, naona wengine, naona viongozi wa nchi, naona matajiri wakubwa, naona watu wa fahari, naona wale beba mali ya nchi. Roho Mungu nakuomba niletee, niletee watakayesimama na kubariki hatima yangu, nifike kwenye lengo lako. Roho walete, najua wapo, si kwamba wanazaliwa leo, wapo. Rana rabo itakana etekenerereshata rinaraboshatata ramashapapapa, kama ulivyotokeza hili, kama ulivyotokeza hili, kuna magari zaidi ya haya, kuna majumba zaidi ya hii, kuna watu zaidi ya hawa. Ninajua wako wengi leo, naomba wasababishe tena watokee kwenye maisha yangu. Niletee Roho Mtakatifu. Ai. Ai. Uritakanarabu. Usikate tamaa, usikate tamaa. Iko baraka kubwa mbele yako, kuna vitu vingi mbele yako. Msi Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao hujawahi kuwaona, kuna watu ambao hujawahi kuonana nao kabisa.
Kuna baraka nyingi hujawahi kuiona kabisa. I swear to God, there's a big blessing. Kuna baraka kubwa hujawahi kuiona. Kuna watu wengi hujawahi kukutana nao, haujawahi kuwaona hata kwa macho, ila wapo. Muombe Roho kusaidie. Naamini Roho, nilianza bila kitu, nilianza sina kitu, nilianza nikiona watu wachache, lakini leo hao wote walikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Nilipoomba niinulie watu, uliwainua, uliwaleta. Nami nakuomba Roho, watakayebeba hatima yangu, watakayebeba kufikisha ndoto, kusudi lako ambalo umeniandalia hapa duniani, Roho nisaidie. Ai shaka naraboi. Nani anayeomba? Who is praying now? Nani anayemuomba Roho msaidie? Rakatakashapa. Nakataa kufa kabla sijawaona. Nakataa kufa kabla sijaona magari yangu. Nakataa kufa kabla sijasafiri ile safari ya nje. Nakataa mauti ya ghafla. Nakataa mauti ya magonjwa na yote, magonjwa ya corona, magonjwa ya pressure, magonjwa ya ghafla. Nakataa mauti ya ghafla mpaka nifikie kusudi. Roho Mungu nitie nguvu, sababisha yatokee ile ndoto ya kwenda nchi za nje, ile mataifa mbali wanaozulia. Nahubiria watu wengi, nahubiria mataifa, makanisa mengi zaidi ambayo Roho Mungu lionionyesha nikiwahubiria wakuu wa nchi wakihudhuria pale. Roho naomba nitimizie. Rikanarabo shata aitekenerere shata kanaraba uitanarabo. Haina haja kukata tamaa, haina haja kuishia njiani, hauna haja kuchoka. Kuna watu ambao hujawahi kuwaona, lakini ni faraja ya maisha yako. Yuko mume wako hajawahi kuja, lakini yupo. Kuna mkeo yupo, kuna magari yako, kuna safari yako, kuna mahali hujakaa, kuna hoteli hujaenda kula chakula, kuna hoteli hujaenda kuilalia, kuna mahali ambako hujaenda, kuna gari hujaendesha, kuna gari hujaipanda. Mwambie Lord, nipe nguvu yale yote ambayo ni ya kwangu, naomba yatokee. Ya narabo shata iteke narabo. Na kuomba Lord, naomba wale watu wa hatima yangu watakaye kwa sababu ya kunitia nguvu, kunifariji, kunisababisha hatima yangu iweze kutimia. Lord, naomba walete, awe mwanamke, awe mwanamume, awe baba, awe mama, awe bibi, awe babu, awe kijana. Itakonoroboi. Watoto wangu ni wengi wa mwili na wa rohoni. Rakoitanamaye sharita poraboitinaramama. Naomba roho ikatata kanisa, katika vitu vya kumsi Mungu akuvuvie roho wake. Katika vitu vya kumsi Mungu akuvuvie roho wake. Katika vitu vya kumsi Mungu akuvuvie roho wake, akusababishie matendo makuu, miujiza ambaye isikuwa ya kawaida, akuletee watu ambao wewe mwenyewe ukiwaona hadi unatishika. Yatarisha. Ukiwa mvivu kuomba, hautabadilisha hatima yako. Ukiwa mvivu kuomba, hautaona hatima. You must pray. Usiangalie changamoto inayokuzunguka, usiangalie yote mbele yako. We omba tu, si Roho Mtakatifu, pray. Ai. Shate porita kanarawaye imesogea chini pako ni safi kwa damu yako, ni kwa kwako shakana. Baba, nakusogelea jioni ya leo, nakusogelea Mungu wangu jioni ya leo mazamani pako Yesu. Urita kanarabu itekeniribushata ramamarabu yatata rabu itekenerita rabu inama yanarabo ai. Sikia kuitwa na Sauti yako ikasafiwe kwa damu ai yakwa ndikwa kwako rinda rabusha na sikia kuitwa ndiyo Bwana na sauti yako nikasafiwe kwa damu Yesu wangu na kwa ni kwa kwako. Nimesogea Bwana, nimesogea tini pako Yesu, ni safi kwa damu yakwa ni kwa kwako Mungu wangu, nimesogea mtini pako Yesu wangu, nimesogea madhabahuni pako Mungu, kama vile Ana aliposogea mbele ya mwimo wa kuhani akiomba, akukubali, maana alijua Mungu, wewe uliyesogeza watoto karibu, je, utashindwa kuzalisha? Alijua Samueli yupo katika ulimwengu wa roho. Baba yangu, naomba niinulie watu. Roho Mungu nisaidie. Rakuita rama yeni pako ni safi kwa damu yakwa ndikwa kwako. Yesu nakuomba Bwana, rabo shakanda rabo ita ringa rabo ita kanda mama rita rabo shete iterima shakara kwa damu yakwa ndikwa kwako. Nimesogea Bwana kwako, unijuaye vyema Mungu wangu na Baba yangu. Baba, ninaamini ya kwamba unaielewa vizuri. Mungu wa ushindi, Bwana majeshi, Mungu aliye hai, nguvu yetu na msaada wetu Yesu. Roho Mtakatifu naomba, Roho Mungu naomba unijae kwa neema na nguvu ya ajabu. Roho Mtakatifu, yale yote ambayo yamejificha katika macho yangu ya kawaida siyaone kwa macho haya ya nyama, lakini yapo katika macho ya rohoni, kwa maana imeandikwa vile vinavyoonekana ni vya muda, lakini vile visivyoonekana ni vya kudumu. Na vihitaji, nahitaji wale watu, nahitaji ile kanisa lile ambalo umenionyesha. Nahitaji Bwana majumba yale, magari, yule mme, yule mke. Randarabushata, nakuhitaji Yesu. Asante Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Mungu ushindi, ndiyo Bwana majeshi, ndiyo Yesu wangu Jehova El Shaddai. Sema asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, Mungu mwaminifu. Nakushukuru Bwana utotuacha kwa sababu juu ya mama huyu, juu ya dada huyu, kaka huyu, baba huyu, tainua tena kazi na maisha yetu.
Asante Yesu. I pray for you na kuombea. Simama na nguvu ya Roho Mtakatifu. Huu mwaka ni mwaka wa kubadilisha mambo. Lazima mambo yatokee. Ni mwaka wa matendo makuu ya Mungu. Lazima usikubali kuishi maisha ya kawaida. Usikubali kukaa kwenye hali ya kawaida. Haujaumbwa kuwa hivyo. Liko sababu ambalo Mungu alikuumbia hapa duniani. Usijidharau. Usijione wewe ni wa kawaida wa kuombaomba. No. Jitie nguvu. Liko tumaini la Mungu juu ya maisha yako. Naomba usimame hapo. Inua mikono yako juu. Shukuru Mungu, maana Mungu anakutendea. Asante kwa ajili ya familia ya huyu baba na mama. Asante juu ya kazi yake. Asante Bwana kwa ajili ya kujibu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya kutenda Yesu. Asante Roho Mtakatifu uviaye. Asante Roho Mungu unayetuvuvia baraka. Asante Roho Mtakatifu tuvuviaye uweza na nguvu. Asante Roho unayetuvuvia ushindi. Asante Roho unayetuvuvia amani. Asante Roho Mtakatifu. Nakubariki na kuliinua jina lako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pige Bwana Yesu makofi. Shika sadaka yako. Ni sadaka ya upendo. Utaitoa kwenye kikapu hicho. Ile sadaka ya kuungamanishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu nabii utaileta kwenye madhabahu na Mungu atakubariki. Ukiwa na fungu la 10 utaomba bahasha. Kuna wale ambao sikuwaombea, sijakuja kuombea. Jumanne nimefanya maombezi sana. Nitaomba siku ya Jumapili, itakuwa ni siku ya maombi, nitafanya maombezi juu yako. Kesho tunamkesha usiku saa 4 tunakuwa hapa. Jitahidi uwepo hapa. Nitaomba Jumapili uwepo mapema, nenda ushuhudie mtu mwingine, maana ibada itaanza mapema, kwa maana itaisha mapema. Jitahidi uhudhurie hapa mapema. Na nenda uchochee nguvu isiondoke kwako. Huu mwezi wa 3 utaisha, utashangaa, utaingia mahali. Na kama kuna wageni wapya wamekuja leo, viongozi mtawahudumia, nitaonana nao kwenye ibada ya Jumapili. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya matoleo hayo. Nasema asante Mungu wangu na Baba yangu. Nakushukuru kwa wema wako na nguvu zako. Asante Baba kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen. Naomba tusimame tumletee Bwana matoleo. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana wangu, pokea sifa milele. Tunakuabudu Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Oh, pokea sifa milele. Roho wa Bwana wangu, pokea sifa milele. Hebu naomba usimame. Sema, najifunika kwa damu ya Yesu. Nakataa roho za malipizi juu ya maisha yangu. Nakataa roho za malipizi juu ya ndoto mbaya kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Salimia watu watatu, umwambie usikate tamaa, una vitu vingi ambavyo hujaviona. Ambia watatu, mwambie usikate tamaa, una mambo mengi sana, una utajiri mwingi sana ambao bado hujauona, hujatokea. Kesho naomba mkesha usiku, tukutane mkesha tafadhali, na Mungu atakubariki. Amen.